A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, watukufu watazamaji, leo insha Allah tutazungumzia raddu dhalla, kwamba bimaana tutazungumzia dua ambayo mtu atatakiwa aifanye ama kisomo ambacho atatakiwa akifanye kwa mtu ambaye kapotelewa, labda umepotelewa na kitu, umepotelewa na mtu, sasa wewe unatakiwa ukae kitako na usome kisomo hiki. Ruya an jamaa min as-salaf annahum kanu yaqra'una suratu ad-duha, wamepokelewa katika jamaa kutokana na salaf, yani kutokana na watu wa salaf, yani waliopita, annahum kanu yaqra'una suratu duha, wao walikuwa wanaisoma suratu duha ala dhalla, kutokana na kile kilichowapotelea, fayajiduna ma dhalla, na wanakipata kile ambacho kilichowapotea. Mathalan, mtu kapotelewa na mtoto ama kapotelewa na mtu, mtu kaondoka na hajui yani kaenda wapi, au kaondoka muda mrefu sana, yani ni muda mrefu sana kaondoka haonekani. Sasa wewe unatakiwa ukae usome suratu Duha walau kwa uchache, kila baada ya swala usome hii suratu Duha mara saba. Unaisoma na ukimaliza ufanye nini? Usome dua kwa kumwomba Allah tabaraka wa taala, yule mtu amrejeshe, ama yule mtoto amrejeshe, ama kile kitu akuonyeshe ama akirejeshe katika sehemu ambayo kilikuwa hakionekani. Naam. Lakini pia kuna adhiya nyingine ambayo hii inasema raddu dhalla wal masruq biidhnillah, kwamba hii pia mtu anaisoma kutokana na hali ya kupotelewa na kitu ama mtu, lakini pia kama mtu kaibiwa, yani umeibiwa, labda umeibiwa na mtu, umeibiwa kitu, yani mtu kaja kukuibia ama umeibiwa na jambo lako ambalo ulikuwa nalo limechukuliwa, basi unatakiwa ufanye kusoma dua hii ambayo inasema Allahumma ya jami'an nas liyaumin la raiba fi raddu alayya dhalati wajma' baini wa bainaha, kwamba ya Allah ambaye Allahumma ya jami'an nas, ewe Mola ambaye ulikusanya watu liyaumi la raiba fi, siku ambayo hapana, yani la raiba fi, hakuna shaka ndani yake. Raddu alayya dhalati, nirejeshe kile ambacho ni changu mimi kilichopotea, nirejeshe mimi kile kilichopotea. Wajmaa baini wa bainaha, na nikusanye mimi ama niweke mimi pamoja na yeye, ama niweke mimi pamoja na hicho kitu ambacho kimenipotelea. Alafu unaisoma aya ambayo iko katika Suratul Luqman aya ya 16 inayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Unaisoma hii aya kwa idadi kama mara saba, mara 11, 21, idadi ambayo unaitaka wewe mwenyewe. Na hili jambo unalifanya kwa muda wa siku 3, 5 mpaka 7 mpaka 21, unakwenda nalo kumwomba Allah tabaraka wa taala kwa yule ambaye amekuchukulia kitu chako ama kukuiba ama umepotelewa na mtu, umepotelewa na kitu, basi unaisoma dua hii kwa mpangilio kama ilivyo. Lakini kuisoma Suratu Duha, Suratu Duha inajulikana, maana yake ni wadhuha wal-laili idha saja ma waddaka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna faamma alyatima fala taqhar wa amma as-saila fala tanhar wa amma bini'mati rabbika fahaddith. Hii ndio Suratu Duha. Na hii siku moja alikuja mtu ambaye alipotelewa na mtoto wake, lakini huyu mtoto sio kwamba labda ni mtoto, yani ni mtu mzima. Alipofika mimi nikamfanyia kisomo, Baada ya hapo nikamwambia yule mama kila baada ya swala awe anaisoma hii Suratu Duha mara 7. Baada ya hapo aombe dua yake kumwomba Allah tabaraka wa taala. Haikupita wiki 2 basi yule mtu alirudi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watu watakiwa wavitumie, na sio lazima uende kwa shekhe ukamwambia akufanyie. Kama wewe mwenyewe unamwamini Allah tabaraka wa taala vizuri na unafata misingi inavyotakiwa, kuifata dini inavyotakiwa, basi unaweza ukafanya wewe mwenyewe hapo nyumbani ulipo. Mimi mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.